Ahlan wa sahlan wa marhaba, ndugu mpenzi mtazamaji, popote pale unazidi kutegea runinga ya TV47. Ni Jumaa nyingine tena, majira ni ya jua mtikati, saa 6 dhuhuri juu ya alama. Ni wakati ambapo kipindi cha Ulingo wa Mwandishi huwa kinapaa jukwani, kipindi ambacho kinapania kukuza uandishi na waandishi ili kujenga dafina ya maarifa kwenye vitabu. Na kama ilivyoanda katika kipindi hiki, mimi ni nahodha wako Wambugu Yusuf, na huwa kawaida tunaanza kwa falsafa ya Mwalimu Yusuf. Falsafa ya leo imepewa anwani, dunia imekengeuka. Vipepeo wako wapi? Masika kukaribisha. Nazo pepo ziko wapi? Kipupwe kubainisha. Nyimbo za nyuni zi wapi? Kiangazi kikibisha. Dunia kakengeuka, yatisha kila kukicha. Wanawali wako wapi? Waloficha makalio. Marijali wako wapi? Walokimu wake wao. Wazaliwa wako wapi? Walotii wazazio. Dunia imekengeuka, ina vitu sio watu. Wanafunzi wako wapi? Walofuata maadili. Wanagenzi wako wapi? Kesho yao walojali. Welekezi wako wapi? Walofunza kwa kujali. Dunia kakengeuka, imekosa mwelekeo. Makasisi wako wapi? Wenye roho ibadani. Matabibu wako wapi? Walotibu kwa imani. Madereva wako wapi? Wenye utu na makini. Dunia kakengeuka, nani wa kuaminika? Majirani wako wapi? Kama ndugu kufaana. Jamii nayo iwapi? Yenye wema wa kufana. Mataifa yako wapi? Yenye umoja wa kina. Dunia kakengeuka, imezidisha maovu. Washauri wako wapi? Wazime mkengeuko. Waja tutafanya yapi? Tusipate machafuko. Afueni iko wapi? Tupate tena vicheko. Dunia kakengeuka, vipi tuijenge upya? Naam, mtazamaji, ndilo swali kuu hii leo katika falsafa ya Mwalimu Yusuf. Dunia imekwisha kukengeuka, ni nani ambaye atatunusuru? Mtazamaji, anda yetu ni kwamba katika kipindi hiki sipigi hii shughuli peke yangu, ila huwa nashirikisha wadau katika mchakato mzima wa uandishi, uchapishaji na usambazaji wa vitabu ili kudadavua mada tofauti tofauti ambazo huwa zinakuhusu wewe kila wakati kama mwandishi na vile vile kama msomaji wa vitabu. Na leo kwenye kipindi mada yetu ni usomaji wa kina katika CBC. Kumbuka kwamba mtaala huu mpya wa kiumilisi ni mtaala ambao una mengi tu ambayo tunafaa kufunzana, kuelekezana na kuongozana. Na ndiposa kipindi hiki kimejifunga mkaja kuhakikisha kwamba mada hii inazungumziwa na wataalamu kutoka pembe zote za hapa nchini. Na leo kwenye kipindi ninamshirikisha bingwa Wanto Warui ambaye ni mwandishi, ni mhakiki na hali kadhalika ni mwalimu zaidi. Hivyo basi madarasani anajua anayotukia katika ulingo wa uandishi, kadhalika anajua yale ambayo yanayotukia. Hivyo basi karibu tuandamane hadi tamati. Mimi ni wako Wambugu Yusuf. Maoni yako unaweza ukatuachia katika mitandao yetu ya kijamii, katika ukurasa wangu wa Facebook Mdarisi Wambugu Yusuf, Twitter pale Wambugu_Yusuf, na katika mitandao yote ya kijamii TV47 Kenya. Tuandamane hadi tamati tujue kulikoni. Kaka Wanto Warui, vipi, ujambo?
Ndio. Si jambo sana ndugu.
Mama zuri eh?
Mambo mazuri kabisa.
Karibu sana hapa TV47.
Nashukuru.
Nadhani hii ndio mara yako ya kwanza kufika hapa kwenye ulingo wa mwandishi.
Sijafika hapa mara nyingine, hii ndio ya kwanza.
Ehe. Sasa katika ulingo huu tunanyoa vinyozi na kutibu matabibu samahani.
Aha. Ndivyo.
Kwa hivyo karibu sana, na anda ya kipindi hiki ni kwamba labda mgeni akifika, mtazamaji kule nyumbani hajatangamana nawe hapo awali, tungetaka tu kwa kifupi kujua Hiyo tawasifu yako.
Aha. Mhm.
Wanto Warui ni nani?
Mhm.
Kazaliwa wapi? Labda kasomea wapi?
Mhm.
Shughuli anazopiga kwa sasa na mchango wake ni upi katika ulingo huu wa uandishi?
Naam. Mhm. Asante sana.
Naam.
Wantu Warui alizaliwa hapa Nairobi katika hospitali ya Pumwani, akakulia hapa, lakini akaanza masomo yake ya madarasa ya kwanza ya msingi kule maeneo ya Jombe.
Naam. Naam. Njombe ni Murang'a.
Jombe ni upande wa juu wa Murang'a.
Naam.
Baada ya muda akahama huko akamalizia masomo katika upande wa Embu. Kisha akajumuika na shule ya upili upande wa Kiambu, shule ya Uthiru. Kwa kuwa alikuwa amezaliwa na mzazi mmoja ambaye ametoka Mlimani Kenya na mwingine ametoka pande za Rombo Tanzania.
Aha.
Kwa hivyo baada ya masomo yake ya shule ya upili aliweza kuingilia masomo ya biashara kidogo kwa miaka 2, na baada ya hapo akaelekea upande wa Tanzania kwenda kusomea Kiswahili.
Naam.
Huko ndiko sasa alienda kuboreshea Kiswahili. Na baada ya masomo ya Kiswahili kule kwa miaka 4 tena nikarudi tena Kenya. Niliporudi Kenya, kwanza si kuingilia ualimu moja kwa moja, nikaingilia uhandisi wa Kambarau.
Ehe.
Kambarau ni lift.
Ni lifti. Mhm.
Sasa hizi lift ziko hapa Nairobi za Shindra na kampuni ya Shindra.
Naam. Ehe. Ehe.
Nikasomea huo uhandisi kwa miezi 6, kisha nikafanya kwa muda fulani. Kisha kuna msukumo uliniambia rudi katika kazi ya ualimu.
Naam.
Sasa
Naam.
naam.
Naam, lipo ambalo linanisukuma kuuliza hili kwamba awali ukaanza masomo ya biashara biashara hivi, hatimaye ukavuka hadi nchi jirani ya Tanzania ukafanya masuala ya Kiswahili, halafu ukarejea hapa nchini badala ya kuendelea na masuala ya ualimu au kujizika katika ulingo wa Kiswahili ukajizika katika masuala ya uhandisi wa Kabarau. Hiyo ni ile ambayo tunaita lifti.
Lift, aha.
Na unajua wakati kama huu wanafunzi ambao walifanya mtihani wa kidato cha 4 mwaka jana, huu ndio wakati ambao sasa wanajiandaa, wazazi pia wanajaribu kutafuta hekima hapa na pale kujua wanafunzi wao au watoto wao watakwenda kusoma nini katika vyuo vikuu.
Naam. Aha. Aha.
Labda nikuulize hili tu, ni swali chokozi kidogo, lakini niulize, mbona iwe kwamba ulitaka ama ulichupachupa kutoka hapa hadi hapa, biashara, Kiswahili, uhandisi?
Naam. Aha. Aha.
Ni nani ambaye alikuwa anakusukuma katika kusoma masomo haya, au ni wewe binafsi ulikuwa unajifanyia maamuzi haya?
Nilipata ule msukumo wa ualimu niliupata tangu nikiwa mtoto.
Naam. Aha.
Kwa hivyo nilipenda sana kuwa mwalimu. Lakini baada ya masomo, unajua ile hali ukishamaliza masomo kazi huwa hazipatikani.
Ni kweli.
Kwa hivyo kitambo hapa ukitafuta kazi na pale lazima ufanye jambo. Sasa pia nilipenda usimamizi sana, na ndio kwanza nikaona ya kwamba nisome yale masuala ya kibiashara kidogo.
Aha. Naam.
Kisha sasa kutoka hapo nikapata rafiki yangu ama rafiki ya baba yangu ambaye ndiye sasa aliniongoza akaniambia, ukisubiri hii kazi ya ualimu njoo kidogo tufanye kazi hapa.
Aha.
Yeye ndiye aliniingiza katika uhandisi.
Naam.
Lakini sasa unaona kule katika uhandisi nilikaa kwa miaka 2, tena wito ukaniita, ule wito wangu wa kufunza tena nikaurejelea.
Naam. Ehe.
Naam.
Kwa hivyo ulihama ukasoma biashara kidogo, ukarudi ukakosa ajira, ukaenda ukajaribu uhandisi, ukafanya uhandisi miaka 2, halafu ukarejelea Kiswahili.
Kidogo kakosa ajira. Aha.
Ni lile ambalo wenyewe husema kwamba mna tezi na omo, marejeo pale pale ngamani.
Kiswahili tena pale Ngamani tu.
Aha. Sasa nabie, katika kusoma kwako Kiswahili, wakati ulipokuwa unakuwa na ulitaka sana kuwa mwalimu, je, haswa ulitaka kuwa mwalimu wa Kiswahili au ulitaka tu kuwa mwalimu hata kama ni mwalimu wa masomo mengine?
Mhm. Mm. Nilitaka kuwa mwalimu wa Kiswahili maadamu mwalimu aliyenifunza katika shule ya upili Alikuwa kichocheo kikubwa kwangu.
Ehe. Mhm. Ehe. Naam.
Jinsi ambavyo alipitia vitabu vya riwaya na jinsi ambavyo tulikuwa tukikisoma Kiswahili. Akawa ni mwalimu mzuri. Kwa hivyo nikaandamana naye moja kwa moja katika masomo, na kutokana na jinsi alivyokuwa akifunza, na mimi nikapenda sasa Kiswahili.
Nilidhani utaniambia kwamba kwa sababu alikuwapo mzazi wako mmoja ambaye alikuwa ametokea kule Tanzania angekuwa pia kichocheo au ilikuwaje?
Bila shaka pia yeye alichangia, kwa madamu alikuwa anazipenda sana hizi nyimbo za taarabu.
Naam. Ehe.
Sasa pale nyumbani nikitoka shuleni pale, ukiwa nyumbani ni taarabu, ukiwa shuleni sasa kuna mwalimu mwingine.
Naam.
Sasa unaona hawa wakiungana hivyo wanaiba mawazo yangu.
Naam. Ehe. Ikawa kwamba ulijipata sasa katika masuala ya Kiswahili.
Nikajipata sasa nikikipenda masuala ya Kiswahili.
Kule Tanzania ulisoma kuwa mwalimu wa Kiswahili pekee au pamoja na masomo mengine?
Nilisomea Kiswahili na masuala machache ya kisayansi.
Naam. Aha.
Lakini sasa yale ya kisayansi sikuyapenda sana, lakini ni vile ilibidi.
Naam. Ehe.
Naam, naam.
Inadaiwa kwamba kule Tanzania wanafunza masomo yao mengi hata yale ya kisayansi, hisabati na kadhalika, bado kwa Kiswahili. Je, siku zako bado yalikuwa vivyo hivyo?
Yalikuwa kwa Kiswahili, yanasomwa kwa Kiswahili, kila kitu ni Kiswahili.
Naam. Ehe. Labda niulize hili kwa sababu limeulizwa na wasomi wengi wa Kiswahili. Wanaulizwa, je, kuna uwezekano kwamba tunaweza tukafunza hata masomo mengine kwa Kiswahili? Alikuja hapa kwenye ulingo huu mwalimu mmoja ambaye pia ni mwanagenzi wakili, ni wakili mwanagenzi anaitwa Jasper Odimu, na anasema kwamba wakati umekwisha kuandia ambapo sasa hata kama ni wakili afunzwe Kiswahili cha uwakili, Kiswahili for lawyers. Kama ni mhadisi afunzwe Kiswahili cha wahadisi. Kama ni mhasibu afunzwe Kiswahili cha wahasibu. Je, unadhani kwamba kuna uwezekano ikichukuliwa kwamba wewe umesoma sayansi kupitia Kiswahili au kwa lugha ya Kiswahili, unadhani kuna uwezekano wa kufanya hivyo?
Kiswahili. Naam, kuna uwezekano mkubwa sana.
Naam.
Madamu maendeleo hasa huwa bora zaidi mnapotumia lugha ya kwanza ama ile lugha inayoeleweka vizuri. Na kama kule Tanzania, ijapokuwa taifa letu linaonekana likiwa mbele yao, lakini masuala ya si kwa sababu ya masuala ya elimu. Kwa sababu masuala yao ya elimu wakiwa darasani wakisoma kama kwa sayansi, wakisoma sayansi kwa Kiswahili na hisabati kwa Kiswahili, wanafunzi wanaelewa vizuri sana. Kwanza wanafunzi wa Tanzania ni wazuri zaidi katika hisabati, madamu wanafunzwa kwa ile lugha ambayo wamelelewa nayo tangu utotoni. Kwa hivyo pia hapa kwetu kuna uwezekano huo. Shida ni kwamba sisi tunaamini ya kwamba ukizungumza Kiswahili hujasoma.
Hujasoma, ni kweli.
Ukizungumza Ung'eng'e au Kiingereza wewe ndiwe msomi.
Wewe ndiye msomi umestaarabika.
Sasa tuna ile kasuba ya kuwa na mtazamo huo, lakini kuna uwezekano wa jambo hilo.
Naam. Naam, yupo rafiki yangu kutoka kule Tanzania ambaye ni mhasibu, yule Siti anaitwa Masero Imen. Nilitangamana naye chuoni tukisomea ualimu, lakini yeye baada ya kusoma ualimu aliporudi kule kwao Tanzania aliendeleza masuala ya uhasibu na walikuwa anasoma uhasibu kwa Kiswahili.
Naam.
Tumetangamana naye katika makongamano ya wahasibu na unasikia kwamba anauelewa mkubwa sana wa uhasibu katika Kiswahili. Kwa hivyo ninakuunga mkono tukisema kwamba masuala haya yanawezekana.
Bila shaka.
Naam, tukirejea sasa bingwa katika Kiswahili sasa, kwamba umerudi, umemaliza kuunda kabarau na hata leo unaweza ukaunda kabarau.
Hata leo nakuundia vizuri sana na ikapaa.
Aha.
Naam, naam.
Ah, safi. Ni kipi ambacho kilikuwa kichocheo chako kikubwa katika kujitosa katika uandishi? Kwa sababu siku zote tunajua kwamba mara nyingi mwalimu hutumia vitabu ambavyo vimekwisha kuandikwa kama marejeleo yake. Ni kipi ambacho kilikuchochea?
Naam.
Na labda katika hilo ututajie kichocheo hicho kilikusukuma kwenda kuandika vitabu vya aina gani? Je, ni vitabu vya kianda, ni vitabu vya marudio, ni vitabu vya kazi bunilizi au ni vitabu vya aina gani?
Pale mwanzo nilikwisha sema ya kwamba zile nyimbo za taarabu zina mguso wa usanii ambao unakuelekeza ama katika kazi hiyo.
Naam.
au katika kazi nyingine.
Naam.
Na zile nyimbo hususan ukisikiliza za Kiswahili na Watanzania vile wanavyotunga, nyimbo hizo zina ushairi mwingi sana, huwa zimetungwa kwa ushairi. Sasa ule ushairi ndio niliusikiliza, nikazisikiliza, nikapenda, nikaanza kutunga ule ushairi. Halafu kuna msomi mmoja ambaye anaitwa Shaban Robert. Nikasoma kitabu chake kimoja kinaitwa Kufikirika na kingine kinaitwa Ashiki Kitabu Hiki. Kwa hivyo nilivipenda sana vitabu hivyo na vikanipatia motisha, maanake yale nilikuwa nikisoma niliweza kuyaona katika jamii. Kwa hivyo baada ya kusoma vitabu hivyo ikanipatia ule moyo wa kutafuta vingine vyake nivisome. Kwa hivyo katika kule kusoma, unajua kadri unavyosoma ndivyo unapata maarifa mengi.
Ni kweli.
Nikajipata sasa nikianza kuandika, nikianza kutunga mashairi pole pole, pale mwanzo unajua limbukeni pale. Kisha hivyo ndivyo nilianza katika ushairi, nilianza katika upande wa ushairi. Miaka ya 90 nikaingilia uandishi kidogo kidogo katika magazeti. Nikaanza kuandika barua katika magazeti nikiwa sehemu za Kajiado. Sasa kutoka hapo uandishi ukaanza kuingia yale mambo ambayo ninayaona katika jamii. Nikapenda kwa kuwa nilikuwa mwalimu niko darasani, nikawa vitabu ninaviangalia, ninaviona vina makosa mengi hapa na pale. Sasa tayari nishasoma Kiswahili, nikilinganisha na hivi vitabu ambavyo niko navyo hapa, vile ninafunza navyo na kile Kiswahili niko nacho, ninaona vitabu hivi vina makosa mengi. Kwa hivyo ikanisukumia kuandika vitabu hususan vya marudio. Na hapo hapo baada ya kuandika vitabu vya marudio nikajipata nikiandika sasa magazeti karibu kila wiki. Nilikuwa naandika barua na kisha nikaanza kuandika sasa vitabu vya bunilizi, hadithi bunilizi kidogo kidogo.
Naam.
Naam.
Na hadi kufikia sasa bado unapiga shughuli katika kuchangia kwenye magazeti?
Ndio, katika gazeti la Taifa Leo kila Jumatatu nina sehemu ambayo naandika masuala ya elimu.
Naam. Naam.
Naam.
Masuala mtambuko ya elimu yanahusu elimu jumla.
Masuala mtambuko yanayohusu elimu kwa ujumla kutoka ngazi zote, kutoka shule za chekechea mpaka vyuo vikuu.
Naam. Ehe.
Naam.
Tamu hilo kakangu, maadamu leo hii mada yetu ni usomaji wa kina katika mtaala wa kiumilisi. Mtazamaji, ni kipindi cha Ulingo wa Mwandishi, kipindi ambacho kinakujia hewani kila siku ya Ijumaa kuanzia majira ya saa 6 hadi saa 7 adhuhuri. Leo tunamshirikisha ndugu Wanto Warui tukizungumzia usomaji wa kina katika mtaala wa CBC. Je, wanafunzi hawa wahusishwe katika kusoma kwa kina na hata kusoma ili kujiburudisha? Ndilo swali ambalo linafuata hapa kakangu Wanto Warui. Na ni vigezo vipi ambavyo ninafaa kutilia maanani? Wajua, ninauliza swali hili makusudi kwa sababu ukienda kule sokoni na hata mitaani na hata vichochoroni utapata vitabu vya hadithi vinauzwa huko, vitabu vya Kiswahili hadithi, vitabu vya Kiingereza hadithi. Hujui hata kile kitabu kilitathminiwa na nani, kiliandikwa na nani na kadhalika. Mtaala unasema kwamba tuwahusishe wanafunzi zaidi ya vile ambavyo tunahusika sisi walimu. Iwapo kwa mfano ni katika kusoma, wacha yule mwanafunzi iwapo ana ule uwezo asome, aweze kuchanganua na kudadavua yale ambayo yameandikwa kwenye kitabu kile, ukianza na wahusika, ukielekea ploti, ukielekea maudhui, ukielekea lugha ambayo imetumika hapo na kadhalika. Labda niulize tu kwa manufaa ya mtazamaji, hususan mzazi wa wale watoto ambao bado ndio wanaanza kujifunza. Je, ni vigezo vipi ambavyo ni muhimu zaidi kufuata wakati unaangalia baadhi ya vitabu vya kusoma kwa ziada ama kusoma kwa kina? Viache vile vitabu vya kianda, kwa sababu vingi vya kianda vimepitia pale KICD, labda vimepigwa msasa kidogo, lakini vile vingine vya nyongeza. Naam.
Asante sana.
Naam.
Vigezo vya kwanza hususan inapohusu hawa wanafunzi wa CBC ni kwamba katika masomo yao wana vile ambavyo mtaala umewaelekeza wanafunzi wasome.
Naam.
Na katika ule mtaala kuna maadili. Kuna maadili ambayo hata walimu wakiwa darasani wakifunza, kuna maadili ambayo huwa wanasisitiziwa hata wakifunza yale maadili yafuate.
Naam.
Kwa hivyo kuna maadili ya upendo au mapenzi ya wanafunzi wakiwa pamoja kujenga mapenzi. Kuna heshima, kuna uaminifu pia. Kuna uwajibikaji. Wanafunzi wanahitaji kuwa na uwajibikaji. Kuna uzalendo. Kuna haki za kijamii na kuna umoja. Maadili hayo saba yanapendekezwa katika mtaala huu ya kwamba yafuatiliwe sana wakati ambapo mwalimu anafundisha. Sasa maadili hayo hayo ndiyo ambayo kama mzazi anastahili kuyajua akienda kununua kitabu cha hadithi, kwa sababu kile kitabu kinaletewa mwanafunzi. Kwa hivyo pia mzazi asiende tu dukani ama shule zisiitishe tu vitabu vya kusomwa vya hadithi bila kuwaelekeza wazazi ni vitabu vipi. Kwa hivyo walimu ndio wanastahili kuwa wamekagua vile vitabu. Wakisema tunataka vitabu viwili vya hadithi, wanahitaji kuelekeza ili wawe wakijua vile vitabu ni vya aina gani. Mathalan, kuna vitabu vingi sana vya hadithi na vya kusoma ambavyo vipo madukani, lakini vingine ukiviingia ndani utakuta yale mambo ambayo yamo, wanafunzi wetu hawana ule uwezo wa kuweza kuchambua yale mambo wakajua haya ni mazuri, haya hayafai. Kwa hivyo wakisoma kwa mfano mambo ya mapenzi ya kihorera, sababu mambo yale yapo katika vitabu, mwanafunzi atajikuta akiingilia mambo yale. Kwa hivyo vigezo vizuri kwa yale mambo muhimu zaidi ni kuongozwa. Mwalimu awaongoze, wazazi waongozwe, na kisha wafuatilie mambo hayo ambayo nimesema. Vitabu ambavyo vinaelekeza watu katika haki za kijamii, vipo vya hadithi, vitabu ambavyo vinajumuisha umoja wa watu katika nchi yetu, vitabu ambavyo ni cha hadithi lakini kinakuza uzalendo, ili mimi na wewe tusifike pahali tukaanza kupigana au nikakuona kana kwamba wewe si mtu mzuri. Sasa vile kama kitabu kimeandikwa kikizingatia yale mambo, kitabu ambacho kinazingatia uaminifu, kisha kile kitabu kinazingatia heshima ya mtu kwa mtu mwingine, kile kitabu kinazingatia mapenzi baina ya mtu na mwingine. Sasa kitabu hata kikiwa ni kitabu cha kubuni na kinazingatia maadili yale, kitamkuza yule mtoto akiwa na maadili. Na yeye hata kama atakuja kuwa mwandishi ama kazi yoyote ambayo ataifanya, atafanya kazi yake akiwa na mambo yale yakiwa ndani yake.
Kumaanisha ndugu Wantu Warui kwamba walimu pia wana jukumu, kwa sababu kama ulivyodokeza ni ukweli usiopingika kwamba kuna vitabu vingi sana vya kusoma kule madukani na hata vingine vichochoroni tu. Kumaanisha kwamba walimu wana jukumu. Sitaki kuzungumzia wazazi kwa sababu ninasikia kwamba mojawapo ya mambo ambayo yanafanya wazazi wapinge mtaala wa kiumilisi ni kwamba wanahusishwa pakubwa na wao hawana muda. Sisi tukiwaletea watoto pale shuleni, nyinyi mfanye kazi yenu, mmalizie kuko huko shuleni, sisi tulisha watoto, tuwavishe, tuwape malazi na makazi, halafu tuwaletee tena kesho yake. Kwa hivyo mwalimu ana jukumu hata yeye kusoma kile kitabu ndiposa aweze kutathmini ubora wake. Mwalimu kadhalika awe na uelewa wa maadili ambayo kitabu hiki kinafaa kufunza. Na ninadhani kwamba kwa njia moja au nyingine hata mzazi atakuwa na jukumu hili, kwa sababu watoto wetu pia huwa ninaona kwamba wanatangamana sana na masuala ya mitandaoni. Na wakati mwingine unapata kwamba watoto wamekaa chini wanatazama tu kipindi cha vikatuni kwenye runinga. Lakini wewe mzazi hujui vikatuni vile vinazungumzia nini, kwa sababu ile ni mojawapo ya sanaa, kwa sababu ni kama mchezo wa kuigiza. Kwa Kwa hivyo jukumu haswa la mwalimu kabla ya kupendekeza kitabu kile cha hadithi au kazi bunilizi kwa mtoto ni ipi mwalimu?
Jukumu la mwalimu, yeye ndiye maana anaitwa mwalimu, sababu yeye ni kiongozi wa mwanafunzi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo jukumu la mwalimu kwanza ni yeye mwenyewe awe amevijua vitabu vile. Kwa hivyo mwalimu lazima awe msomi, lazima awe msomi.
Naam.
Lakini mwalimu akizembea atawaambia wanafunzi wake, mkirudi muje na vitabu viwili vya hadithi.
Naam.
Vitabu vipi? Mzazi hajui kitabu kizuri na kibaya.
Naam.
Mtoto akienda dukani, kile ataona kina picha nzuri ya jalada anachukua hicho.
Naye mzazi anaangalia kile ambacho kina bei nafuu.
Naye mzazi anaangalia bei. Sasa unaona, lakini kile kilichomo ndani hawatambui.
Naam. Ehe. Naam.
Aya, mwalimu naye akiwa amezembea, mwanafunzi akija akisoma yale mambo, kisha umlete katika mambo haya tu ambayo tumezungumzia, mambo ya maadili. Kitabu hakizungumzii mambo haya.
Naam.
Basi utaona yule mwanafunzi atapotoka kwa sababu alisoma vitabu ambavyo havifai. Kwa hivyo ni vizuri walimu waelekeze, tunataka vitabu vya hadithi vya waandishi hawa.
Mhm. Mhm.
Tunataka pengine cha mwandishi huyu na huyu na huyu, ama kitabu fulani na fulani na fulani, kwa sababu sasa katika kufanya hivyo itakuwa bora kwa mzazi.
Mhm.
Mzazi atakuwa hana jingine.
Mhm.
Na nikirejelea nyuma kidogo pale kwa wazazi, ya kwamba wanateta kuhusu masomo haya, ya kwamba hawana muda. Utakumbuka jukumu la malezi ya mtoto hasa wakati wetu lilikuwa ni jukumu la jamii, na mzazi hawezi kuelimishwa na elimu.
Naam.
Mtoto hawezi kukua vizuri kwa sababu ya elimu ya shuleni.
Naam.
Ana pia elimu ya nyumbani. Kuna ile elimu ya dunia ambayo inahitajika, na ile elimu ya dunia inatoka kwa wazazi, ili mtoto yule awe na nidhamu na mzazi ajue mtoto wake anafanya nini shuleni.
Naam.
Sasa kumekuja vifaa vya kidijitali na walimu wanawaambia wanafunzi, nenda chukua simu ya mama uingie mahali fulani utazame hiyo kanda ambayo iko hapo.
Naam.
Kisha naye mzazi amekaa pale akasema mwalimu alisema atazame, na hujui mtoto anatazama nini. Mtoto atatoka pale atakwambia anatazama kazi ya shuleni, lakini atatoka pale ataenda kwingine.
Ni wajajuzi hawa.
Aha. Sasa hii ndiyo maana tunawashirikisha wazazi, kwa sababu mkono mmoja haulei mwana.
Haulei mwana bila shaka.
Mwalimu hawezi kumlea mwanafunzi akiwa peke yake.
Mhm.
Nao wazazi watenge muda wa kuwa na watoto wao, kuwaongoza. Hawaambiwi wafanye kazi ya shuleni wazazi, hapana.
Mhm. Mhm.
Ni wawaongoze watoto kuhakikisha kwamba wanafanya vile ambavyo wametumwa wafanye na walimu.
Kaka Wanto, katika shule za msingi, je, kuna vitabu vya ushairi? Wewe ni mwandishi wa mashairi, kuna vitabu vya ushairi? Na labda niulize, ushairi unafaa kutiliwa maanani katika shule zetu za msingi, hususan katika yale madarasa ya mwanzoni, gredi ya kwanza, pili, tatu hivi?
Bila shaka ni jambo ambalo ni muhimu sana na ni jambo ambalo lipo katika silabasi, lakini ukiangazia jinsi ambavyo limewekwa katika silabasi ni sehemu kidogo sana.
Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Ni kama somo moja, somo la ushairi ni somo moja.
Naam.
Kwa hivyo mwalimu akishafundisha pale kisha anaondoka.
Mm. Naam.
Na ukiangalia vile vitabu ambavyo vipo vya mashairi ni vya shule za upili.
Naam. Naam.
Maadamu ile lugha imetumika ndani, wanafunzi wa shule za msingi hawawezi kuelewa ile lugha ambayo imetumika katika mashairi mengi.
Aha.
Kwa hivyo pana umuhimu tuwe na vitabu vidogo vya mashairi vya msingi ambavyo mashairi yametungwa kwa lugha nyepesi ya shule za msingi, madamu kwa sasa havipo.
Mhm.
Ingawaje silabasi inatilia mkazo kwamba ushairi usomwe katika shule za msingi.
Naam, shikilia papo hapo kakangu. Mwelekezi wangu Nick Mavindi ananiambia kwamba ni wakati wa kuelekea kwenye mapumziko mafupi. Tutakaporejea tutakuwa tunazamia swala hili, iwapo kuna umuhimu wa vitabu vya ushairi katika shule za msingi na hususan madarasa ya chini. Je, vitabu hivi viandikwe vipi, vielekezwe vipi na kadhalika. Ni kipindi cha Ulingo wa Mwandishi. Wabogo Yusuf ndilo jina la kwangu. Tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, tutakaporejea tunarejea kwa mengi zaidi. Usicheze mbali.
Asanteni TV47 ni shairi ambalo nimelitunga mwenyewe. Shairi linaenda hivi. Salamu nyingi, salamu kwenu nyinyi ninazituma, ninazituma kwa hamu, kisha nitoe kalima, kalima ilo muhimu kwa kunifanyia wema. Anasema asanteni, mwenye sina cha kuwapa. Ningelikuwa tajiri, ningewazawadi pesa, nyote mukale kachiri, ama nyama na sambusa, ila nikitafakari uchocholewa nitesa. Nyote TV47, Mungu awajaze kheri. Meneja mkurugenzi, sauti yangu sikia, huwa ninayo mapenzi ya kazi kuwafanyia, hata kufagia ngazi wallahi nitaridhia. Mola wangu nijalie, kilio akisikie. Kaka wa Mbugu Yusufu, na kushukuru daima, moyo wako mkunjufu, wenye nyingine ya njema, hakuhifadhi raufu, akupe na kila jema. Kweli uliniamini kwamba ninacho kipaji. Kwa mafundi wa mitambo na wapiga picha wote, mumefanya mengi mambo kuyafanikisha yote, wala hamukwenda kombo katika vipindi vyote. Mola awape amani, utulivu na baraka. Wakataba ushairi, sauti naipunguza. Dua zangu kwa kahari, uwe uliye muweza, utuondoshe shari ambazo hutumiza, utujalie kheri zipate kutuliwaza, utujalie kheri zipate kutuliwaza.
Naam, asanteni sana TV47, anasema hapo kijana Mwinyi Musa Mohamed akienda kwa lakabu Sauti ya Kinanda. Mtazamaji, karibu tena baada ya mapumziko hayo. Hiki ni kipindi chako cha Ulingo wa Mwandishi. Ni kipindi ambacho kinapania kukuza waandishi na uandishi ili kujenga dafina ya maarifa kwenye vitabu. Mimi ni wako Wabogo Yusuf. Leo mada yetu ni usomaji wa kina katika mtaala mpya wa kiumilisi almaarufu CBC. Leo nikisema naye kaka Wanto Warui. Na kabla ya kwenda mapumzikoni, kakangu Wanto, tulikuwa tunazungumzia ushairi katika shule za msingi. Unasema kwamba katika silabasi ushairi umefunzwa kwa kiduchu sana, na wewe binafsi unadhani kwamba kunafaa kuwa hata na vitabu vingine ambavyo vinachochea zaidi, ambavyo vinafunza zaidi kuhusu ushairi. Ushairi una ladha wakati mwingine, ila kule nje wengi hudhani kwamba ushairi ni mgumu. Msikilize kwa mfano Mwinyi Musa Mohamed akilihani hilo shairi, unasikia kwamba mahadhi yake yana mvuto, yanavutia. Awali katika kipindi hiki ukasema kwamba nyimbo za taarabu vile vile huwa mashairi. Si wengi ambao wanajua kwamba nyimbo hizo huwa mashairi. Kwa hivyo watu wamekuwa tu na kasumba kwamba ushairi ni mgumu. Labda tukianza na madarasa ya chini, je, na kwa kutumia vigezo ambavyo umekwisha kuvitaja vile vya kimaadili wakati tunaandika, kuna uwezekano watunzi wa mashairi watunge mashairi yao wakifunza maadili haya, na vile vitabu labda hata vipitie pale KICD, vifanyiwe ukaguzi, vitathminiwe na viidhinishwe kutumika katika shule zetu za msingi?
Bila shaka hilo ndilo jambo la muhimu zaidi.
Naam.
Kwa kuwa wanafunzi wetu wanapofika shule za upili, mara nyingi unakuta wakisema ya kwamba hawaelewi ushairi, na hata ule mtihani wa ushairi hutatiza wanafunzi licha ya kwamba wanafunzwa katika shule za upili.
Naam. Naam. Kweli.
Na shida hutokea kwa sababu katika shule za msingi hawakuwa na nafasi ya kuweza kufunzwa ushairi, na wanapoingia katika shule za upili wanaona kama ni jambo jipya.
Naam.
Maanake kule shule za msingi ni kutajwa tu, lakini sasa wakiingia shule za upili mashairi yanasomwa kwa kina, sasa wanaona yakiwa magumu. Ushairi huzungumzia jamii, ni mambo ya jamii, jinsi jamii inavyoendelea.
Naam.
Kwa hivyo pana umuhimu mkubwa sana kuwe na vitabu vya ushairi ambavyo vimeandikwa kwa lugha nyepesi kulingana na viwango, kutoka tu kule madarasa ya vidudu kule chekechea, kisha kulingana na viwango vitabu vile vitungwe kwa lugha nyepesi ambayo inaeleweka, vitungwe vikizingatia maadili kama unavyopendekeza mtaala huu mpya, na vitungwe vikirejelea ushindani ambao pia unaelekezwa na mtaala huu, ili wanafunzi hawa wakifika sasa katika shule ya msingi wanafika grade ya 6, wakifika grade ya 6 tayari wana ule umilisi wa ushairi.
Naam. Naam. Grade ya 6.
Na wakifanya hivyo utakuta ya kwamba hata mambo mengi, matatizo mengi ambayo yanatatiza jamii yatarekebishwa, kwa sababu ukisikiliza sana nyimbo za taarabu ambazo zinaungana na ushairi, baadhi ya nyimbo hizo ni za masuto na zinarekebisha watu fulani hapa na pale. Kazi ya ushairi pia ni hiyo, Inamkuza anayeghani, inamkuza aliyetunga na inakuza jamii inayosikiliza. Kwa hivyo pana umuhimu mkubwa.
Mhm.
Kisha vikitungwa ni vizuri vipitie kule katika taasisi
Ukuzaji wa mitaala.
ya ukuzaji wa mitaala ili viweze kukaguliwa kabla havijaruhusiwa kuingia shuleni.
Naam. Mhm. Na ajabu ni kwamba ndugu Wantu, kwamba wanafunzi hawa walio katika madarasa hata ya chekechea bado wanahusishwa katika ushairi katika mtaala badala kwa curriculum, pale ambapo tamasha za muziki hawa wanafunzi utawapata wakiimba wakighani yale mashairi na kuyakariri.
Bila shaka. Naam.
Katika michezo ya kuigiza vile vile unapata wanafanya hivyo, lakini bado hawapati msingi wa mashairi haya pale darasani.
Bila shaka.
Hivyo basi ninadhani kwamba nitakuunga mkono kwamba pana umuhimu wa vitabu hivi kuandikwa, vielekezwe na kadhalika, vitathminiwe na KICD ili viweze kufikia wanafunzi hawa. Bingwa, leo tunazungumza kuhusu usomaji wa kina katika mtaala wa umilisi, lakini kuna jambo moja ambalo linaniwia gumu mimi, labda niseme kama mzazi, nijitoe sasa kuwa mwalimu, nijichukulie kama mzazi kwamba wanafunzi hawa wana masomo 12 ya faradhi, hao ni yale ya lazima.
Bila shaka. Naam.
Halafu kuna masomo mawili ambao wanafaa kuyachagua. Kwa hivyo watakuwa na jumla ya masomo 14.
14.
Nikiangalia kwa mfano katika silabasi ya gredi ya 7, hiyo ni sekondari ya awali, ninaona kwamba kuna ule usomaji wa kina na wanazungumzia usomaji kwa mfano wa novela, wanaleta sifa za novela na mwanafunzi anatumwa ama anafaa kujituma hata kusoma ile novela. Je, kwa mtazamo wako unadhani kwamba wanafunzi hawa wana muda wa kumudu haya masomo 14 halafu pia wasome kwa kina Kiswahili? Kumbuka kwamba kuna masomo mengine kama Kiingereza, King'eng'e pia kinahitaji kusoma kwa kitahitaji kusoma kwa kina. Je, unadhani kwamba wanafunzi hawa wanaweza wakapata muda kweli?
Bila shaka. Bila shaka muda upo.
Naam.
Niliweza katika shughuli zangu za utafiti na za kutaka kujua katika pitapita za hapa na pale, nikapitia katika shule moja pale Ruai, shule inaitwa Jasipa, shule ya junior secondary, ama hii sekondari za chini Tayari wana junior secondary, na nikaona pale nikaweza kupitia ratiba yao ya masomo.
Ehe. Naam. Ehe. Ehe. Naam. Ehe.
Na ukiangalia ratiba ile, kuna jambo ambalo lilinifurahisha sana.
Naam.
Wanafunzi wale wanapofika mapema pale shuleni, jambo la kwanza ni kusoma. Wana saa moja ya kusoma Kiswahili
Aha. Kila siku ama baadhi ya siku?
kila siku, kila siku.
Mhm.
Na kabla hawajaenda nyumbani tena wana saa nyingine ya kusoma Kiingereza.
Aha.
Sasa unaona yule mwanafunzi katika ratiba kama ile, akiwa na muda huo kila siku anasoma, hata angalau hata kama ni dakika 40 na anasoma Kiswahili na hapa anasoma Kiingereza, kutakuwa na ule usomaji wa kina bila shaka.
Mhm. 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 Mhm.
Na kama shule zingekuwa na mpangilio kama ule pale kabla masomo hayajaanza saa 2, bila shaka wanafunzi hawafiki shuleni saa 2, huwa wanafika kutoka saa 1 pale.
Ni kweli. Mm.
Sasa huo muda ukipangwa vizuri, wana uwezo wa kuweza kusoma, wana uwezo wa kusoma.
Mhm.
Mpango tu ndio unahitajika, walimu wapange na jambo hilo litawezekana.
Naam.
Madamu shule kama ile niliona ina uwezo huo na imeweza kupangia wanafunzi wake jinsi ya kusoma.
Awali kaka, tulizungumza kuhusu uteuzi wa vitabu ambavyo vinafaa kusomwa na wanafunzi hawa, lakini utapata kwamba wakati mwingine umekwenda kule nje ukapata kwamba wanafunzi wamependekezewa vitabu. Hawa ni wanafunzi wa gredi ya 7. Kumbuka kwamba wanafunzi wa gredi ya 7 katika mtaala wa 844 walifaa kuwa darasa la 7.
Darasa la 7, naam.
Lakini unapata kwamba wamependekezewa vitabu vingine vya hadithi vikubwa vikubwa, vingine hata ni riwaya. Ukampata kwa mfano mwalimu amependekeza wanafunzi wale wasome kwa mfano Kisima cha Kiningi, wasome Siku Njema. Ile riwaya pana sana. Je, unadhani kwamba mwalimu anawapa wasomi hawa kibarua ambacho ni kigumu sana kwao? Kwa sababu ukiangalia katika mtaala au katika silabasi, Wao wanapendekeza kusoma labda novela. Novela ambayo kwanza ni fupi kuliko riwaya, pili haina wahusika wengi, tatu haina matukio mengi, nne labda mtiririko wake ni wa moja kwa moja, si changamano.
Novela ndio, riwaya.
Sasa sijui mwalimu kama huyo anamzima vipi mwanafunzi ambaye alikuwa labda na ari ya kusoma, kwa sababu ukienda kusoma kwa mfano Siku Njema unapata kuna kisengere nyuma hapa, kuna ni na kadhalika.
Na pale. Aha. Naam, bila shaka pale ni mwalimu kuwa hajapitia ile silabasi vizuri katika na kuelewa wale wanafunzi wametoka wapi na ni wa kiwango kipi.
Naam. Naam.
Japo sasa wameingia sekondari, wanafunzi kile ambacho kingefaa zaidi katika usomaji ni kuwaambia wasome hadithi fupi, vitabu vyenye hadithi fupi.
Naam.
Hivyo vitawafaa zaidi kuliko kuwapa vile vitabu vikubwa, maadamu vile hawatavielewa.
Ni kweli.
Mwanafunzi wa gredi ya 7 hawezi kuelewa Kifo Kisimani, hawezi kuelewa Utengano, hataelewa ni nini ambacho kipo.
Kweli?
Lakini ukimpatia kitabu kama Damu Nyeusi, kama ni Damu Nyeusi, ana uwezo yeye mwenyewe wa kujichagulia, maanake mle ndani mna hadithi fupi, mna hadithi nyingi, na kuna zile ambazo zitamtia ile ari ya kuweza kusoma.
Mna hadithi nyingi na fupi.
Kwa hivyo ningependekeza wale wakifunzwa pengine wasome novela na hadithi fupi fupi.
Na katika hilo, maadamu nimeuliza swali hilo makusudi kaka, kwa sababu wajua bado tunazidi kuboresha mtaala huu wa umilisi, bado tunaendelea kuangalia changamoto zilizopo, tunaendelea kuangalia ni vipi ambavyo tufanye mtaala huu kuwa bora zaidi.
Bila shaka.
Je, na kukalikuwa na pendekezo la kuandika hadithi fupi kwa viwango vya wasomi hawa wa gredi ya 7, 8 na 9. Tukaandika zile hadithi fupi, tukalenga maadili ambayo uliyazungumzia hapo awali, tukalenga pia lugha yao, kwa sababu hata nikiwapatia kwa mfano Damu Nyeusi, kitabu kile kilikuwa kimeandikiwa wasomi wa kidato cha 3 na 4.
Bila shaka na nne.
Hao angalau wamepevuka kidogo katika usomaji wakilinganishwa na hao wa gredi ya 7.
Amepevuka bila shaka.
Sijui kama kwa mtazamo wako kungekuwa na umuhimu wa kuandikia hata hawa, hata kama ni hadithi zao fupi, pia zikatathminiwa pale KICD na wakapelekewa wasome.
Bila shaka nafasi ya uandishi ni pana sana, ila waandishi wale watu wanaojitosa katika uandishi wanaandika nini?
Naam.
Kuna
Safi.
mapengo ambayo ni mengi sana katika uandishi. Madamu hata ukisoma vitabu mara nyingi utakuta ni kana kwamba vitabu vinazungumzia tu jambo moja. Ukipata ile riwaya ambayo inafanywa shuleni unaweza kuta ya kwamba watu wanazungumzia kuhusu masuala ya ufisadi kila wakati katika vitabu vile na viongozi na ufisadi. Lakini tuna masuala mengi sana. Kuna mapengo ya jamii, utovu wa nidhamu katika jamii.
Kweli.
Sasa siku hizi tunaona tuna familia ambazo ni za mzazi mmoja. Kuna masuala kama yale. Mambo haya yanaletwa na nini? Na mambo haya yanahitaji vitabu ili jamii iweze kurekebishwa.
Kweli.
Jamii na huwezi kuirekebisha jamii kwa mtazamo mmoja peke yake. Lazima uingie katika jamii, uone yale makosa ambayo yamo katika jamii, kisha uone ni wapi utarekebisha.
Naam. Naam.
Na huwa tunarekebisha kwa vitabu ili waweze kusoma. Kwa hivyo ningewauliza waandishi na hawa pia waandishi chipukizi wajitose katika uandishi, hususan kama huwa wa hadithi fupi fupi, na wakiandika wafuatilie yale maadili sababu ya CBC, wazingatie yale mambo, wazingatie ule ushindani, uraia, ubunifu, uzalendo, watumie mambo kama hayo.
Naam.
Na vile vitabu nina hakika vitaidhinishwa na taasisi ya mitaala, kukuza mitaala.
Naam, asante sana kakangu kwa mchango huo. Lakini wanasema Uswahilini kwamba jambo usilojua ni kama usiku wa giza. Kwa mfano, wapo waandishi kule nje ambao hawajui wanaweza wakalenga maswala gani, ambao labda hawajatagusana na maadili kama haya ambao tunazungumzia hapa. Wapo walimu ambao pia hawana ule uwezo ama uelewa wa kuelekeza wanafunzi wao wanunue vitabu vipi vya hadithi ndiposa viwafae. Sasa labda niulize, ni jukumu la nani hili?
La kuhamasisha. Ni jukumu la KICD, ni jukumu la shule, ni jukumu la walimu wenyewe kujituma, au ni jukumu letu hata sisi katika vyombo vya habari?
Jukumu hili ni letu sisi sote.
Naam.
Vyombo vya habari vina jukumu kubwa zaidi.
Naam.
Madamu wakati vyombo vya habari vinapeperusha matangazo, matangazo yale yanaweza kufikia umma mpana. Walimu pia wakiwa pale shuleni pia wanahitaji kuwahimiza wale waandishi kuweza kuandika, na pia walimu pia waandike, kwa sababu walimu wanaelewa ni yapi yanayohitajika katika, wako na silabasi pale, kwa hivyo wanaisoma, wanaelewa, kisha wanaletea watu kama vyombo vya habari, navyo vinaweza kupeperusha.
Naam. Naam.
Tuandike katika magazeti, hili ndilo linahitajika, ili na tuweze kufikia umma mkubwa zaidi, ili jambo hili liweze kutendeka.
Naam. Naam. Safi sana kakangu, naarifiwa kwamba muda wangu unaelekea kutupa kisogo. Lakini kabla ya kumalizia, labda kwa sekunde za kuhesabu, kwa wale waandishi ambao ndio wanainukia uandishi. Kumbuka kwamba wale ambao wanainukia uandishi sasa wanaandika katika mtaala wa CBC. Kwa hivyo hawawezi wakasoma vitabu vingine ambavyo tulikuwa tunaandikia mtaala wa 844 wakajifunza sana. Kuna mabadiliko kidogo ambayo yamekwisha kufanyika. Sijui ushauri wako ni upi kwa sekunde za kuhesabu tukimalizia?
Naam, ningeshauri waandishi wale wakongwe na wale chipukizi wanaoinukia ya kwamba nafasi ni kubwa sana.
Naam. Naam. Naam.
Kuna mapengo ambayo hayajazibwa, hususan tunapoingia katika masuala ya CBC.
Naam. Ehe.
Uandishi wa vitabu upo, wachukue kalamu na karatasi, waketi waingie katika jamii, waandike na waandike vitabu vizuri.
Naam.
Ukiandika vitabu vizuri vitasomwa. Kitabu kikiwa si kizuri kitakaa tu pale dukani, lakini kama kitabu ni kizuri na kinahusu mambo mazuri na kimepitishwa na KICD, ile taasisi ya ukuzaji wa mitaala, bila shaka vitabu hivyo vitasomwa.
Naam. Naam. Aha. Naam, asante sana kakangu Wanto Warui kwa kukubali wito na kufika kwenye kipindi hiki cha Ulingo wa Mwandishi na kuchanganua na kudadavua mengi kuhusu usomaji wa kina katika mtaala wa umilisi. Mtazamaji, wanasema Uswahilini kwamba kilicho na mwanzo bila shaka hakikosi kuwa na mwisho, lakini muhimu zaidi ambalo nimelisikia hii leo katika kipindi hiki cha Ulingo wa Mwandishi ni kwamba bado mapengo yapo ya uandishi. Ushairi bado haujaandikwa katika vitabu vyetu vya mtaala wa umilisi, na hali kadhalika hadithi fupi au zile antholojia bado hazijaandikwa katika mtaala wetu wa CBC. Kwa hivyo kikubwa kwetu ni kujituma, kujua ni kipi ambacho kinahitajika, nao taasisi ya KICD ijitume hata zaidi ili kuweza kutathmini na kuelekeza uandishi wa vitabu hivyo. Mimi ni Wambugu Yusuf, ninafungasha sasa vilago vyangu nikishuka ulingoni. Kipindi kimekuwa Ulingo wa Mwandishi. Zidi kusema nasi katika mitaala, katika mitandao ya kijamii. Hadi wiki ijayo sana wakati kama wa leo. Kwa heri kwa sasa.